Hivi huku ndo anaitaga kupendana, siwezi kula bila huyu chibaba.
Ndo manake. Bila mimi.
Hivi haya ndo mapenzi, siwezi kulala bila kaka baba.
Ai.
Nampenda mpenda chibaba mmoja mweusi kidogo, ana koti kubwa, nampenda mpenda baba mmoja.
Ndio mimi. I love you. Ndio mimi. Ndio mimi. Ila kia Mungu. Ujanja mali ila kwa kweli. Umeshinda. Ila kwa kweli. Mama wewe umeshinda.
Kwa nimepita.
Umeshinda. Sasa ni hivi.
Asante sana.
Umesikia? Okay, sasa wewe unafaa kuishi na mimi. Sasa bila shaka umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri mzee wangu.
Mimi umri umeshaenda sasa hivi.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Lazima niwaachie vijana ulisi.
Sawa sawa.
Pindi Mwenyezi Mungu akinichukua uongo, huku nyuma kuna vijana wananilisi. Kwa hiyo watafute vijana wenye vipaji, tuwape vipaji, huenda nikapata mlisi wangu.
Umefanya jambo la maana sana.
Ndio.
Kwa sababu umri unazidi kwenda.
Kama nilivyokuambia umri ndio unaenda huu.
Ndio. Ni lazima umpate mlisi wako.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna leo na kesho.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo la msingi ni hilo.
Sawa mzee.
Tafuta vijana wabichi wabichi, au sio bwana?
Ndio.
Waambie vijana bwana, kuna mzee wetu pale Kingwendu, artist long time East Africa. Unaona bwana, anataka kustaafu. Hata anapostaafu anatafuta ule mlisi wake. Kwa hiyo katika kuchambua chambua hapo nitampata mlisi hata wawili watatu hata mmoja.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nakupa hiyo kadi sasa.
Hilo limeisha bosi wangu.
Hiyo fursa hiyo.
Bosi limeisha.
Unaona eh? Upambe unatakiwa mpambe kweli kweli, chao cha kweli kweli uingie kila sehemu mpaka kwenye Samsung chawa anaingia.
Mimi bosi wangu nitaingia chochoro mpaka chochoro.
Ndio chawa anapotakiwa.
Maskani mpaka maskani, kona mpaka kona, kijiwe mpaka kijiwe bosi wangu.
Basi haina shida.
Sawa.
Okay, waje tuwafanyie interview.
Ngoja niwahi bosi wangu.
Nipate ulisi, haina shida.
Pamoja.
No problem. Hey. Sasa umri umeshaenda huo. Unaona bwana? Sasa kizuri ule na mwenzio. Hatutaki kupoteza tena taifa letu kwamba kashaondoka bwana mkubwa tena hatotokea mwingine kama yule. Hapana, tuwatengeneze mapema hapa hapa, tuwatengeneze. Kama unavyoona msiba, mtu akifariki dunia watu wanatoa milioni 8, milioni 10, lakini akiwa hai anaumwa hao wanamwangalia tu. What is this my friend?
Ngoja nianze. Baadaye. Bosi kaniambia niingie pembe mpaka pembe, chochoro mpaka chochoro. Kaniambia nihangaike kila pembe nitafute vipaji. Dada zangu sasa hivi.
Salama kaka, za kwako?
Salama za kwako kaka?
Salama, mmependeza. Poleni na mihangaiko.
Asante.
Asante kaka.
Mpaka wapi dada zangu?
Tupo tuna zurura zurura tu mtaani.
Tunaelekea hapo tu.
Bwana, mimi nataka niwape fursa.
Ndio fursa gani hiyo kaka?
Fursa gani?
Mbona unaitikia kinyonge sana?
Hamna kakaangu, acha tu tusikilize
Bila kuchelewa. Nadhani mzee Kingwendu, Kingwendu lile msanii mkubwa Afrika anafahamika.
Ndiyo, yule mzee tunamfahamu.
Mnamfahamu vizuri.
Ndiyo.
sana.
Bwana, mzee Kingwendu kaamua kutafuta vipaji.
Jamani kweli tulikuwa tunatafuta hizi fursa kwa muda mrefu sana
Serious.
Yaani ni muda mrefu kweli tulikuwa tunazitafuta hizi fursa.
rafiki yangu.
Hebu tusaidie kaka yetu, tunakuwaje?
Sasa dada zangu, hiyo ndio fursa.
Ehe.
Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa sababu umri unazidi kumtupa mkono.
Kweli anahitaji vijana wa kumrisi kabisa.
Kwa hiyo anatafuta mlisi wa kumlisi kazi yake.
Na kipaji cha kuimba sisi.
Mna vipaji vya kuimba?
Ndiyo.
Ndio. Unaweza ukatusaidia kaka?
Acha bila shaka na
Tuna shida, tunaomba tusaidie.
Tunaimba, tulikuwa tunahitaji yani mtu wa kutusaidia.
Tuna kipaji cha kuimba.
uone kipaji cha kuimba.
Wote tunaimba.
Ndiyo wote.
Kwa hiyo nyinyi wote mnaimba.
Ndio.
Ndiyo.
Najua kuimba nyinyi.
Ndiyo.
Ndio.
Ni wasanii kabisa.
Ndiyo.
Nipe laza.
Tumpe Zuchu. Yaani kwa sauti kasema deka
Yani kwa sauti kasema deka deka, na mimi najiachia.
na mimi najiachia.
We dani, we dani, we dani, we dani.
Yani pashuti la kuniteka teka sina ha.
Safi sana. Inatosha jamani. Inatosha jamani. Yaani safi kabisa, ni clear. I said nyinyi warembo. Hiyo sauti inapotoka tofauti na mlivyo yani.
Sasa kaka, una uhakika anaweza katusaidia kweli?
Sio Kingwendu atawasaidia. Mimi ni chawa wa Kingwendu, natafuta hivi vipaji, kanituma yeye Kingwendu au kaniagiza kwa namna nyingine.
Tutashukuru sana kaka.
Basi fanya hivyo kaka yetu.
Sasa sikilizeni. Saa 10 juu ya alama. Kwa Kingwendu mnapajua kwanza.
Tunapajua.
Tunapafahamu ndio.
Saa 10 juu ya alama. Naomba mfike pale.
Sawa kaka, haina shida.
Sawa, haina shida.
Bila kuchelewa.
Sawa.
Sawa sawa.
Fursa mmeshaipata dada zangu.
Na.
Asante kaka yetu.
Ukiniacha wewe natembea na shuga yake.
Oya, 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 balia.
Ah, mwanangu kisauti, utawala mwingi.
Ukali. Niambie mwanangu. Mbona tusomani mwanangu?
Nakukubali.
Hapa hapa.
Na kuona resi.
Nakuona hata wewe lesi, sio mimi tu, hata wewe upo lesi.
Naenda maskani Riverside hapo, sinajua.
Naona umewamisi sana wana.
Kwa wanangu wa faida, sio maungo yetu. Kuna mwanangu Monja, mwanangu Kalambaleli, alafu kuna mzee Chozo.
Nakubali mwanangu. Ehe. Ehe. Mzee Chozo bado yupo kwani?
Mzee Chozo au Alex Kado mzee wa chips huyo.
Bado yupo. Bado yupo.
Wamejaa kama wote hapo Riverside. Nipange mwanangu.
Mwanangu, ngoja nikupange upangike. Nina bonge la mchongo siku ya leo.
Wi.
Serious mwanangu.
Huo mchongo usiwe mchongoma ujue.
Mwanangu Gaga, wewe mwenyewe unajua mimi sinaga kazi chafu. Ndio maana nakubalika na masuperstar.
Nakubali. Unajua nini mwanangu? Sijafanya michongo kitambo.
Mimi nakujua mwanangu.
Na zulula zulula tu.
Basi leo ni mwisho wa kuzurura.
Nipange mwanangu.
Mwanangu, na bonge la fursa.
Fursa hilo.
Bonge la fursa.
Hilo fursa au furushi?
Bonge la amazing.
Fursa.
Fursa amazing.
Hilo lazima tupate michongo hiyo.
Sasa mwanangu, bila kuchelewa. Superstar wetu si unamjua?
Nani?
Afrika Mashariki na dunia nzima.
Nani? Unaniacha njia panda ujue. Mastaa wengi.
Babu, habari ya mjini Kingwendu Ngwendulile.
Mkulungwa mwenyewe.
Sasa je, nipe gwala kwanza.
Mzee hello hello.
Kum.
Mimi nango.
Toroka tuje.
Simpingi.
Umpinge.
Anatakaje sasa tukafyeke fyeke nini pale tupate hela?
Hapana, huwezi kutumia nguvu tena mwanangu Gaga. Baba, kama una fani ya aina yoyote uliyokuwa nayo, Bwana Kingwendu anatafuta mlisi.
Sikiliza.
Ndo manake.
We ndugu yangu jue.
Ehe.
We ndugu ya?
Ndugu yangu.
Na mimi hapa mtaani yani. Ubungo, sijui kwa mnyani, sijui Kingugi.
Ndio.
Wananiambia eti mimi nipo kama Kingwendu, yani nafanana fanana naye. Kwa hiyo ukinipeleka mwanangu, mimi nitatoboa.
Ehe. Sasa bwana, bila kuchelewa, Bwana Kingwendu anataka mlisi wake kwa sababu umri ushamtupa mkono.
Huya, kama vipi hiyo fursa usitangaze sana. Mlisi wake mimi hapa. Mimi najiamini.
Sio nisitangaze sana. Hiyo fursa kwa kila mmoja, ataifanikiwa, ataingia kwenye ulisi.
Kwa hiyo hiyo fursa mwanangu anataka watu wafanyaje? Yaani anataka vipaji vya aina gani? Hebu nipange.
Kila mtu ana kipaji chake. Sijui wewe una kipaji gani na sitambue mwingine atakuwa na kipaji gani. Sijui unanielewa. Lakini mishale ya saa 10 bila kuchelewa, saa 10 ya jioni.
Kwa hiyo toka naambia hata kama kuigiza kama yeye fresh tu.
Babu, tusiamalize maneno mengi. Saa 10 ya jioni juu ya alama nyumbani kwa Kingwendu, si unapafahamu vizuri?
Napafahamu.
Basi wasili jua sana.
Mwanangu nilikuwa na ndoto kubwa. Mimi nishamfuata sana yule mzee.
Ehe. Sasa.
Nishamfuata kimya kimya, ila kama katoa fursa mwenyewe, sikosi.
Ehe. Ila ngoja kwanza. Kuna changamoto kidogo. Sio
Nipange mwanangu, nakujua wewe si mzee wa nyoksi, mzee wa kali.
Huwezi kukutana naye bila
Mtonyo.
ndo manake.
Wewe unipange kiivo. Kumbe unataka kucheza dili nini? Hasa mtonyo wakati fursa umeniambia mwanangu.
Sasa hiyo fursa wewe ukifanikiwa umetoboa, mimi utanikumbuka kesho kutwa.
Nitoboe nikusahau mwanangu. Sasa sikiliza, mimi nakupoza kisera.
Ehe.
Au sio? Mimi sina kitu mwanangu.
Nakusikiliza. Mwanangu wewe bonye bonye sana ujue.
Sikiliza, wewe pale sichawa.
Nyoko micha wa kweli.
Unifanyie mipango, ujue unipenyeze penyeze nini, hata kama kuna mtu anataka kupinga mweke huku niweke mimi, au sio?
Sasa wewe ukijifanya tilalila sana utakaa nyuma.
Sio kweli. Wewe tena cha Kingwendu kisauti. Mwanangu sikiliza, mimi nina buku mbili kama buku mbili. Nakupa wewe ujue sijala ujue. Nina ubaki. Hii buku mbili kanigia Papichulo. Papichulo nimempiga kizinga mwanangu sijala. Akanambia sikiliza Gaga Mabonyo, wewe mwana kaishi nayo ndo kanipa hii. Mimi nakupa wewe ujue kwa sababu gani ujue? Mimi nataka kutoboa. Mimi nataka niwe msanii mkubwa Afrika kama mzee Kingwendu, nini kitokeza nini ile kibishi yani, au sio?
Sasa mwanangu Gaga, ina maana mimi nakupa mchongo mkubwa wa kudumu na nipa 200,000.
Dusko tu kama ya maji ya kukupoza.
Hii.
Wewe unafikiri nimepata miela pale?
Sera vocha tu mdogo wangu.
Nimepata miela nitakuacha wewe.
Chawa mkubwa kama mimi unanipa 2000 kweli? 2000, 2000. Chawa mkubwa kama mimi wa Kingwendu.
Wewe mwanangu nimekupoza tu ya sigara kali.
Sasa sikiliza, tunaweka mkataba. Ukitoboa ina maana ukifanikiwa unaniona.
Unatembelea gari Starlet mpya.
Nimemaliza. Saa 10 juu ya alama. Uwasili pale.
Ni pale.
Mimi naendelea safari yangu.
Au sio? Huyu asije kunipiga mchanga huyu. Kingwendu kweli anataka vipaji eti ataka mlisi. Na mimi lazima nimlisi, si unaona? Ngoja nikajipange. Napiga msuli, napiga koti. Nifanane kama Kingwendu. We chawa.
Unasemaje?
Tustulie mzee K basi. Tushafika utuone.
Nimeshawaona ndugu zangu, mtulie basi. Mambo mazuri hayataki haraka.
Au sio?
Ndio maana yake.
Tustulie fasta tufanye mambo kama tunatoboa kama kawaida.
Hayo unatupenda kweli kama chakwani.
Wewe si nishakupanga?
Tulia mwanangu.
Oya, mambo vipi washikaji? Eti washikaji. Wadada mambo.
Poa, za kwako kaka.
Mmependeza.
Asante.
Asante, naona umepiga mambo kama ya mzee mwenyewe. Mule.
Hivi na nyinyi wasanii
Sisi tunaimba bro.
unaimba?
Sana.
Hivi mtoto mzuri kama wewe ukiniimbia mimi sina lala mimi.
Usijali.
Wewe unaimbaga nyimbo gani? Hebu niambie.
Bongo Flava na piano nini napiga zote.
Mapiano.
Na udansa kidogo unakuja kuja.
Na wewe
Kama kawaida tunaimba za kibongo.
Kwa hiyo utakuwa wewe unaweza kupiga ile wakachu, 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 wakachu. Unapigaje hiyo?
Bosi.
Unapiga
Vijana.
Mzee huyo.
Vijana waishafika mapema tu.
Ndio wasanii.
Hao ndio wasanii.
Wanaonekana usoni kweli wasanii. Wewe baba na msanii.
Mimi msanii baba yangu, yani msanii, yani msanii wa ukweli.
Niite kile kigoda pale.
Sawa bosi.
Ukikosa lete chochote nikalie sawa.
Sawa bosi.
Okay, karibuni sana wasanii, karibuni sana.
Asante babangu.
Welcome please.
Leo zali leo.
Okay, this is my home, okay?
Asante baba.
Welcome.
Bosi.
Hii fursa hii.
Okay.
Hii fursa hii. Kingwendu kabisa huyu.
Nikae hapa.
Yaani Kingwendu original.
Yaani ndo mwenyewe. Okay. Hey, habari za nyumbani?
Salama.
Salama baba.
Warembo, mko vizuri? Wasanii nyie?
Sisi wote wasanii baba.
Okay.
Na mimi pia msanii.
Tusipoteze muda. Mimi bwana natafuta mlisi. Kwa sababu nimeona umri umeenda.
Ndio.
Sasa kama umri umeenda, nimeona kwamba Mungu akinichukua kwa siku za mbeleni, nakuwa nimeacha walisi.
Sawa sawa baba.
Sio tena ukaondoka Kingwendu, ndo basi kenda na sana yake akakwambia nani? Nataka niwatengeneze mapema.
Wakati watu tupo.
Ndio maana yake. Haya, okay. Labda nianze na huku first time, okay? Wewe una fani gani?
Mimi baba naigiza. Mimi naigiza comedy. Na unavyokuambia mtaa mzima wanasema nimefanya Kingwendu. Yani Ubungo, sijui huku Kingugi, wanasema wewe Kingwendu. Kwa hiyo baba mimi long model wako.
Wewe.
Mimi yani. Kwa hiyo baba ni mimi fresh.
Okay. Aha. Hebu nipe for example kidogo, nipe mfano yani for example.
Ya kuigiza.
Ndio nijue kama unaniigiza mimi Kingwendu. Okay.
Hello hello. Ila bengwe. Shishi shitambi ya mabodomi. Ila bengwe. Hello hello. Hivyo babangu. Hii nipo vizuri yani.
Ndio hiyo, ndo fani yako unaniigiza mie.
Hiyo kama Kingwendu.
Sikia bwana mdogo. Tafuta fani nyingine sawa? Kwa sababu hiki ni kipaji cha mtu kutoka moyoni. Wewe ukimwigiza mtu ina maana wewe hutotoka, hutokwenda kokote.
Baba.
Konde atabaki kuwa Konde Boy na Diamond atabaki kuwa Diamond. Na Kingwendu atabaki kuwa Kingwendu. Tafuta fani yako.
Baba nisaidie.
Unaweza ukalipa. Huna sanaa, huna kipaji. Huna kipaji. Kipaji ni ubunifu. Mimi naomba baba uende. Nimeshasema we chawa, chawa.
Naam bosi, naam bosi.
Toa wewe. Toa wewe.
Wewe dogo.
Kisauti.
Nyanyuka baba.
Sawa bwana mzee wangu, lakini
Haya.
sio kweli.
What it is? Haya, nanyi warembo. Mna fani gani?
Sisi tunaimba.
Sisi tunaimba.
Mnaimba?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza kuimba kabisa nyimbo zenu nzuri, Kwenye sauti nzuri kama kumtoa nyoka pangoni.
Ndio.
Ndio.
Okay. Hebu tuanzie huku. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Rosie. Haya, hebu imba nikusikie.
Anakupa Zuchu hapo. Yaani kwa sauti kasema deka deka na mimi najiachia, kanipa sholoti la kumteka.
Oh, ya basi sawa, nimekuelewa. Wewe ungekuwa kwenye hall labda watu wamejaa alafu wamekuita, "Ah, Rosie njoo tuimbie." Yaani washabiki wako wote wangesema turudishie letu, turudishie letu, kutoka na huna sauti. Unaona bwana, alafu uendi kimnolongo inavyotakiwa. Rosie, mama kakate vitunguu nyumbani. Umeolewa?
Hapana, mimi nasoma.
Una issue gani? Unasoma? Kaendelee na masomo. Sawa, haya bwana mkubwa.
Naam.
Hebu mtoe.
Haya bibi, nadhani umesikia ujumbe kwa bosi.
Kaendelee na masomo.
Nyanyuka.
Sawa.
Pita hapo, ondoka.
Unamuigiza huyu. Hii fani ya watu. Haya sasa, mrembo umebaki msanii uko peke yako, umebaki peke yako. Wenzako wote wamefeli. Si nifanye interview huyu au nimwache tu? Okay. Bado wewe sasa. Wewe nao unaimba vizuri mama eh?
Ndio naimba.
Tena ngoja nije hapo hapo kwanza nikusikilize vizuri. Nikufanyie interview. Okay. Nikusogelee vizuri nikufanyie interview mrembo. Ila kwa kweli. Haya. Haya, nipe utamu, nipe utamu eh?
Hivi huku ndo anaitaga kupenda.
Ndio manake.
Siwezi kula bila huyu chiba.
Bila mimi.
Hivi haya ndo mapenzi.
Ai.
Siwezi kulala bila kaka baba. Nampenda mpenda chibaba mmoja mweusi kidogo ana koti kubwa.
Ndio mimi. I love you. Ndio mimi. Ndio mimi. Ila kia Mungu.
Nampenda mpenda baba mmoja.
Ujanja mali ila kwa kweli. Umeshinda. Ila kwa kweli. Mama wewe umeshinda.
Kwa nimepita.
Umeshinda sasa ni hivi.
Asante sana.
Umesikia? Okay, sasa wewe unafaa kuishi na mimi.
Kuishi na wewe kivipi?
Sasa umefaulu. Uko vizuri.
Nifafanulie hapo, yaani naishi naye kivipi?
Si mke na mume.
Kama sana yenyewe ndio hiyo, mimi nimeshindwa. Yaani wewe mke wako?
Wewe hutaki kuuza nyago?
Sitaki kabisa, mimi nimeshindwa. Sana yenyewe ndio kwa mke wako?
Chawa, hebu toa wewe.
Naam bosi.
Toa wewe, toa.
Asante kwa kushiriki.
Toa wewe. Niangalie kwanza mikalio. Na sio yako hiyo. Ya Mchina hiyo.